Mimi akaja kwa mimi, akaja kwa mimi, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi. Ni yeye huyo tangu asili, na nilipotanga tanga mbali, alikuja kwa upole kweli kunijia mimi, mimi kunijia mimi, kunijia mimi, alikuja kwa upole kweli kunijia mimi. Yesu Kristo atarudi tena, hilo lanifurahisha sana. Yeye Bwana akionekana kunijia mimi, mimi kunijia mimi, kunijia mimi. Yeye Bwana akionekana kunijia mimi. Bwana akae nanyi, Katika mikono ya milele Bwana Mungu twajikabidhi, tukiomba unene pamoja nasi neno lako takatifu, ututie moyo, ukitutia nguvu na ujasiri na matumaini, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Akae nawe pia. Amen.
Wakristo wote wa parokia letu ambalo linapendwa na Mungu, parokia la Emmanuel Nasokol Parish, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu.
Sala Yesu.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Kitu ambacho kinanisumbua dunia hii na saa zingine kinasumbua wanadamu wote, kwa nini tunaishi dunia hii? Why do we live on the planet Earth? Na unajua usipojua maana ya kitu utaharibu. Usipojua maana ya mtungi unaweza nawia uso, si ndio? Lakini kumbe mtungi ni ya kupikia mboga. Hata hii dunia nauliza, kwa nini tunaishi? Wengine wanafikiri tunaishi kupata mali na majina. Wanasema kuna jamaa moja mfalme alipofariki dunia hii akaambia watu, ingawa mimi niko na cheo, nikizikwa mkono yangu iwachwe wazi, watu wajue ya kwamba sitapeleka chochote, sio sifa, sio mali, sio marafiki, nitaondoka. Ayubu akasema nilizaliwa uchi na nitaondoka uchi. Je, nini ninatafuta sana dunia hii? Wengine wanafikiri ni ngecher, cheo. Cheo inakuja inaenda. Nilishangaa sana, kulikuwa na mtu alikuwa governor miaka 10. Last year akatafuta kuwa MP, akichunda akaanguka tena. Kumbe unaweza toka juu na utosheki kutafuta. Je, kwa nini tunaishi? Leo nataka niwaambie sababu ya kuishi. Katika Zaburi ya 113, hiyo Zaburi 6 zinaitwa Zaburi za Haliel ama Haleluya, zaburi za kumsifu Mungu. Kwa nini tunaishi dunia hii? Ni Mungu ndio alituumba sisi, tunaishi kumsifu yeye. Swali ni je, nani ndio anastahili kumsifu Mungu? Anasema wenye wanastahili kusifu Mungu ni watumwa wa Bwana. Kuna wimbo tunaimbanga, mpenda o Bwana Ije raha yenu, imbeni nyimbo za raha, imbeni nyimbo za raha. Stanza ya pili inasema wasiimbe wao wasioamini, watoto wa Mungu ndio watu. Kitu ambacho nataka nikwambie, yule ambaye anastahili kuimba na kumsifu Mungu, ambaye anaelewa sababu, ni mtumishi wa Mungu. Wale ambao wamenyenyekea na kutubu na kukubali ya kwamba ni watumwa wa Bwana, hao watu wanajua sababu ya kuishi. Jambo la kwanza nimesema tunaishi kumtukuza Mungu. Je, ni nani anastahili kumtukuza Mungu? Zaburi ya 113 inasema ya kwamba yule ambaye anastahili kumtukuza Mungu ni mtumishi wake. Kila wakati, wakati huu wa kuja, tumwambie Yesu Kristo aingie ndani ya mioyo yetu, yule aliyezaliwa Bethlehemu, atufanye tuwe watumishi na tukubalike, sifa zetu zikubalike mbele ya Mungu. Wanasema ambao wanamsifu Mungu bila kustahili ni kelele wanafanya mbele zake. Tunaishi kumtukuza Mungu. Yule ambaye anastahili kumtukuza Mungu, number one, ni mtumishi wa Mungu aliyenyenyekea. Leo tumekusanyika hapa kama watumishi wa Mungu na mama kusifu Mungu kwa baraka ya nyumba hii kubadilika namna hii. Tunastahili kusifu Mungu kama watumishi wake. Kila siku ukiwa mtumishi wa Mungu unahesabu baraka, vitu ambavyo vimefanyika sio kwa nguvu wala uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi kama watumwa wa Bwana, kila siku kumbuka kusifu Bwana. Haijalishi chenye unapitia, sifu Bwana. Hesabu baraka ambazo Mungu amekupa. Kila wakati tusikuwe tunalalamika, wakati mwingine tutafute nafasi na kusifu Mungu. Sisi wa Kristo ndiye tunastahili kumsifu Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni wakati gani? Zaburi ya 13, 113. Hii zaburi iliandikwa na Daudi. Wengine wanasema hapana, iliandikwa na mwingine, lakini ni zaburi ya kumsifu Mungu. Na anasema msifu Bwana from the rising of the sun to the going down of the same. Yaani kusifu Mungu ni wakati wowote, wakati wa asubuhi, wakati wa saa 6, wakati wa jioni. Kulikuwa tukiimba kitambo, tulikuwa tunaimba kitambo, praise him in the morning, praise him in the noontime, praise him, praise him, praise him when the sun goes down. Tulipoenda Uganda watu wakabadilisha.
Tumsifu,
Tumsifu asubuhi, tumsifu saa 6, tumsifu, tumsifu, tumsifu hata jioni.
tumsifu hata jioni.
Wakati wote ukiwa unatembea, sifu Bwana. Ukiwa nyumbani, sifu Bwana. Nataka niseme ya kwamba sifa za Bwana ni za kila kiumbe na ni milele. Sisi tunaishi kusifu Bwana. Nashukuru Mungu kwa kutubariki na Sokol kuwa na roho ya kusifu Mungu. Tumekuwa na karibu maneno 7, lakini kwa yote tumeona sifa za Bwana. Kila wakati tumeshukuru chenye Mungu ametendea watu. Kusomesha watoto, tukawa kwa Mama Alan, kwa Mama Laban, tukasifu Mungu. Baadaye tukakuja kwa askofu, tukasifu Mungu. Baada ya kutoka kwa askofu, tukakuja tukaenda kwa dada wetu Selina, tukasifu Mungu kwa watoto kupita kiwango moja hadi nyingine. Baadaye tukaenda kwa Mama Margaret, kusifu Mungu kwa mtoto kuhitimu msichana kwenda kwake. Baadaye tukaenda Chepkapechak, tukasifu Mungu kwa ujenzi wa kanisa.
Alafu juzi tukawa kwa mchungaji tukasifu Mungu kwa kijana kutokea hatua moja hadi nyingine, na leo ni kama climax. Tunasifu Mungu kwa baraka. Hii nyumba Mungu ameiwezesha, imebadilika. Na wanasema ukimtumikia Mungu atakufanya upya, na hata nyumba hii imefanyika upya. Na kila mmoja wenu mwaka huu hakuna jambo ambao utakosa kumsifu. Leo nimekuwa kwa pastolia ya kukumbusha watu mavuno, na nimekuwa napatia mtu fomu. Enda angalia kwa moyo wako, je, utamsifu Mungu namna gani kwa baraka? Unajua, ukipanda mahindi kwanza unaomba Mungu akusaidie upate pesa ulime. Baada ya kupanda unaweka mbegu chini, na sijui wangapi wamewahi siku ya kwanza mvua isiponyesha haulali. Wengine brutoke, yani anapenduka, uangalie tena kesho haijanyesha. Hii inaleta stress. Baada ya siku moja wanasema ilinyesha kidogo. Sasa wengine wanakuambia hiyo itachoma mahindi, hiyo itachoma mahindi, mbolea itachoma. Siku ya nne inanyesha, kufika siku ya saba kama uko mbali, kama ndugu Noah, unapiga simu, enda angalia kama imechomoka. Na baada ya kuchomoka, sema Mungu saidia mvua inyeshe nipalilie. Baada ya kupalilia, unaomba Mungu, Mungu lete mvua niweke amonia. Baada ya kuweka amonia, unaomba Mungu saidia mvua, baridi isikuje ianguke, mahindi isimame tu. Baadaye unaomba Mungu wakati wa kuvuna, Mungu nisaidie mvua iende mbali kidogo, hata hii El Nino ambao wanaongea ipotee kidogo, niweke mahindi kwa store. Baada ya kuweka kwa store, unaomba Mungu nisaidie nikaushe, ikauke. Baada ya kukauka, pia ni wakati wa kusifu Mungu kwa kujitolea. Tunamsifu wakati anatuletea mvua, na hata wakati wa kujitolea sisi tunastahili kumsifu Mungu. Na Biblia inasema na kila mtu afanye alivyokusudia moyoni mwake, sio kwa kushurutishwa wala kwa kulazimishwa, kwa kuwa Mungu anapenda atoae kwa moyo mkunjufu. Kwa hivyo kila mtu aazimie moyoni mwake na tumsifu Mungu kwa kutoa mavuno na shukrani zingine. Kwa hivyo tunamsifu wakati wote, wakati wa jua kali, wakati wa mvua. Unajua Wakristo iko wengine tofauti. Kuna wengine wakati ako na pesa ataonekana kanisani, pesa ikipotea hawezi kuonekana. Na kuko na wengine ni tofauti, kama hana pesa yuko kanisani. Kwanza watu wa kwetu huko Chepkosi, kama wakati wa njaa hakuna mahindi ya kushaka vitu yao. Sasa siku hiyo wanasema sisi ni watu wa karibu, wacha saa hii. Mtu anasema nitakupiga nikulipe, I will pay you. Tunastahili kusifu Mungu wakati wote, wakati tuko naye, wakati hatuna, wakati tumebarikiwa kwa mavuno na wakati tunaomba ime. Ndiposa nimepeana karatasi. Hata leo baada ya hii nitazidi kupeana fomu. Ni yako, utapeleka nyumbani, uende uombee, na chenye Mungu ataweka kwa moyo wako, hiyo utaandika chini. Kwa hiyo columns ambazo ziko hapo, we soma, angalia. Nimepeana zaidi ya 10 na nitazidi kuendelea kupeana. Nilipata pastolia kubwa hapa, nilipata Wakristo wa Saint wa Emmanuel na St. Matthews Chepkapecha, tukaongea, nikawakabidhi. Hata nikasema baada ya ushirika, kwa sababu leo tunaishi kwa kumsifu Mungu, tutamsifu kwa kujitolea. Jambo la mwisho ni kwa nini tumsifu Mungu? Mbune kama ungekuwa Chepkosi, ungesema, mbune, kwa nini? Kwa nini tumsifu Mungu? Jambo la kwanza, tunamsifu yeye kwa sababu Mungu ni mkuu. Toror, tororot. God is highly exalted. Yeye ni mkubwa, ameinuliwa, na sisi tunamsifu. Bila yeye sisi sio kitu. Unaweza kuwa na cheo, unaangalia watu wanakuwa na shida.
Mimi nilifunza wanafunzi. Kuna mwingine amewekwa deacon, ndio anaona sasa dunia ni yake. Mimi namwambia mbona askofu, yuko mmoja nilimwambia mbona askofu wako ni mnyenyekevu kushinda wewe? Ni kwa sababu amegundua yule ambaye anasifu ni yule mwenye ako juu, ambaye ameinuliwa na ambaye anaishi kule juu. Bila yeye mimi sio kitu. Ndio kwa sababu chochote ambacho nafanya ni kumsifu yeye aliyeinuliwa. Yeye ni mkubwa, anaponya magonjwa yote, anatembelea wale ambao hawajiwezi na Mungu anawaponya. Mungu wetu ni mkubwa. Mimi nitasifu yeye kwa sababu wo tororot, yeye ameinuliwa juu, ni yeye ambaye anaweza mambo yote. Nakumbuka siku moja kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikaa kwa birika ya maji miaka 38 mpaka akaona ni kawaida. Unajua hata sisi Wakristo saa zingine ni rahisi kukaa kawaida, hatujui tuko na Mungu mkuu. Huyu jamaa alikaa na akawa lonely, akaona hakuna kitu ingine inaweza fanyika kwake. Siku moja yeye akijaribu kuingia kwa birika ya maji, mwingine anaingia mbele yake, mpaka akakufa moyo, akaona hakuna njia kabisa. Unajua saa zingine hata sisi tunaweza kutwa na changamoto kwa kanisa wapi, mpaka tunaangalia tunasema tutabakia hivi tu milele. Nataka tuseme kukuambia leo tuko na Mungu mkuu, naye anakuona hata kama ni miaka 38, kama huyo mtu atakuja kubadilisha. Na Yesu akaja akatembea, alikuwa mbinguni, bado huyu jamaa ako hapa chini, akazaliwa bado ako hapo chini. Lakini Yesu alipotembea, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu, akabadilisha mambo, akamuuliza, je, unataka kupona? Kama ni wewe umekaa miaka 38 na mtu akwambie unataka kupona, utamwambiaje? Lawel, saa hii. Yaani Wapokoto wanasema yeah, saa hii, saa hii, nataka saa hii. Huyo mtu akasema hapana, sina mtu. Unajua kama umekosa kuona mtu ni Mungu ni mkubwa, unatafuta sababu. Sina mtu wa kuniweka hapa. Na unasahau uko na mtu mkuu karibu na wewe anaweza kukutibu na kukuponya. Wakati mwingine unasema sina mtu wa kuniongelea huko juu, sina mtu wa kuniambia mambo haya. Unasahau uko na mtu aliye juu, si mtu, Mungu mwenye uwezo, mamlaka na milki. Yesu akamwambia, wewe umechelewa, mimi naweza mambo yote. Amka, chukua virago yako, nenda. Na huyu mtu, ilikuwa siku ya Sabato. Unajua kuna watu wana wivu, wakasema na mbona aliponya huyu? Watu wa Mafarisayo hawakuanza siku hizi, sio tu wale wanapiga wachungaji na kufunga kanisa. Hata zamani kulikuwa na wale walikuwa wanatafuta sababu, na wakasema sababu yao ilikuwa mbona huyu mtu ni mzuri, lakini mbona anaponya wakati wa Sabato? Lakini huyu mtu akaondoka. Yesu akakutana naye wakati mwingine akamwambia, enda, enda na usitende dhambi tena. Mungu wetu ni mkuu, anasamehe na anainua. Kitu cha pili, Mungu wetu si mkuu peke yake, he is also gracious. Yeye ni wa neema. Biblia inasema yeye anajinyenyekeza na anaangalia duniani, anaona sisi viumbe tuliyeumbwa kwa udongo. Yeye ni wa neema, anatuona sisi tulio watenda dhambi na anatukumbuka. Mungu wetu ni wa ajabu, yeye ni wa neema. Wakati mwingi tunamkosea, lakini anatupokea vile tulivyo. Waanglikana tunaimbanga wimbo nitwa hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu naja, naja. Hauhitaji kujiosha, endea Yesu vile ulivyo. Yeye ni wa neema, atakusamehe, atakubadilisha na atakupa matumaini.
Mimi nilijaribu kuacha kuvuta sigara, ilikuwa inaitwa SM. Nilijaribu, tulikuwa tunasema sina mapenzi siku hiyo SM. Nikajaribu hii tapa tapa, unajua inaambukiza mtu, ni kama watu wengine kuacha chai ni nyerl chai chai hii na usipochunga chai ukiendelea inakuwa kama tapa saa zingine huwezi kaa bila mkono ina Headmaster mwalimu akatushika na sigara, hata tulikuwa tumeingia tapa nyowo, lakini hiyo ni story ya siku. Akatushika akatupiga viboko 8 kafu. Kitu ambacho alifanya aliumiza mwili, lakini hakuumiza tamaa ya kuvuta sigara. Mwili ilikuwa imeumia, lakini mdomo inacheza tu. Kwanza ukisikia hiyo moshi unataka imeje, unataka kuvuta. Nikajaribu kitunguu Orbit ikanishinda, hata nikapata mawaidha ya namna ya kuacha, lakini Mungu wetu ni wa neema. Aliponiokoa akanisaidia. Sai zaidi ya miaka 25 sijavuta sigara tena. Sio kwa sababu mimi ni mzuri, ni kwa neema. Mungu wetu ni wa neema. Hata kila mtu ako na kinonda yake. Kila mtu anajua kinonda yake. Wengine kinonda ni kuwa mchoyo saa zingine. Na unajua kinonda, shetani akijua ni kinonda yako anakanyaganga hapo kila siku. Ukijaribu kuimba kwa kanisa anakanyaga unaruka. Na unajua ukiwa mchoyo, Mungu anahakikisha wageni wanakuja. Kwa sababu ukikataa kupita mtihani ya standard 2 utabakia standard 2 mpaka upite mtihani ndio uende standard 3. Ukiwa na kinonda ya kutosamehe mtu fulani. Sijui kwa nini Mungu anafanya tunakutana na hao watu kila wakati. Siku moja mimi naenda kwa ATM, watu wenye hawataki kuniona ndio tuko nao kwa ATM. Hao hatuongei, ai mashine haifanyi kazi. Mwenye yako nyuma yako ni mtu. Mpaka mwisho inabidi tuseme habari yako padri. Ndio mzuri sana. Bwana akae nawe. Kila wakati Mungu wetu ni wa neema, anatusamehe na anatupa neema ya kusamehe wengine. Kitu cha tatu na cha mwisho, kwa nini tumsifu Mungu? Ni kwa sababu yeye anatuinua. Katika Zaburi ya 113 anatuinua kutoka kwa mavumbi na anatupeleka pale juu. Nani ndio anainuanga watu? Ni Mungu anainua watu. Nimeona watu wanainuliwa na wanasiasa. Huyo mwanasiasa akienda anasushwa. Nimeangalia mtu amekuwa gavana miaka kadhaa, kazi ikiisha askari wanakuacha. Wale walikuwa wanakuimbia hawakuimbii tena. Na hata saa zingine unajua, hata ukikosa pesa saa zingine umbo yako inaweza kukuuma, kwa sababu hakuna kitu inapata kwako. Lakini Mungu wetu ambaye ni mwaminifu anainua watu kutokea chini, anawapeleka juu. Na mimi naomba mwaka huu na mwaka ujao Mungu amekuinua kiasi. Ninaomba kwa neema yake azidi kukuinua zaidi kutokea kiwango moja hadi nyingine. Na naomba kwa neema yako akuinue kazini, akuinue shambani, akuinue kwa vyote ambavyo unafanya. Mungu wetu anainua watu. Watu waliodharauliwa anawainua. Watu ambao walikuwa wakikosa anainua. Kitu cha mwisho, kwa nini tunamsifu Bwana? Yeye anashibisha watu. Biblia inasema anachukua mama mjane na anajaza nyumba yake. Anachukua mama ambaye ni tasa na anajaza nyumba yake watoto. Mungu anajua penye tunakosa, yeye anatujazia. Naomba kwa neema ya Mungu, wakati tutakapoendelea kufanya kazi ya Mungu, Mungu akujaze pale ambapo unakosa, ijae na si ijae, kikombe ifurike, isukwesukwe na ifurike, na upokee neema ya afya njema, neema ya uponyaji, neema ya ushindi, ya furaha na amani. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi.
Na hata wakati huu Mungu ametuinua na ametujaza. English service Jumapili, vijana wote, Leirida yako hapa nimemuona, na wengine vijana wote saa 2 iko pahali tunakutana kufanya ibada kabla ya kwenda Kamuru. Vijana wote na hata wale ambao wataweza saa 2, karibu ibada ni ya wote. Tufanye ibada ya Kiingereza, sijafanya kwa muda na ninahisi tukutanie pale, nitawaambia ni wapi, halafu tufanye hiyo ibada, kwa sababu mlango mmoja ikifunguka, Mungu anajaza na njia ingine. Neema ya Mungu inatosha. Si alisema lazima ifanyike hapa, hata hapa pengine inaweza fanyika, na Mungu neno lake atalete, atabariki vijana na atawainua. Mungu wa amani awabariki. Na hata siku hiyo ninaomba neema vijana, hata siku hiyo baada ya ibada, unajua kanisa ikiendelea, baada ya ibada wale wakwaya wanakunywanga chai. Tunashukuru Mungu. Mungu anabariki na kuinua watu. Nikimalizia, nimesema tunaishi kumsifu Bwana. Kama mtu amsifu Mungu hajajua sababu ya kuishi. Na nani ndio anastahili kumsifu? Ni watumwa wa Bwana, sisi ambao tumeokolewa, tuendelee kumsifu. Jambo la pili nikasema ni wakati gani tunastahili kumsifu? Ni asubuhi saa 6 na jioni. Pia asifiwe milele. Jambo la tatu nimesema kwa nini tumsifu? Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu ni mkubwa. Jambo la pili, yeye ana neema. Jambo la tatu, kwa nini tunamsifu? Ni kwa sababu yeye anainua watu kutoka mavumbi, anawapeleka juu. Na jambo la nne, tunamsifu kwa sababu anashibisha watu na neema. Mungu wa amani awabariki. Wapendwa, hata leo tumekuja kumsifu Bwana. Kama kuna jambo unahitaji kwake, yeye anainua, yeye anashibisha, yeye anasamehe. Ukitaka kuomba na mimi nitasema usimame na nitakuweka mbele za Bwana. Yeye pia anaponya. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, Mungu wetu na Mungu mwaminifu, twakushukuru kwa neno lako. Asante wewe ambaye tunakusifu, Mungu unayestahiliwa, mtakatifu, mtakatifu, aishie na kutawala na kumiliki na kumiliki. Mungu wetu, twajiweka mbele zako kwa neema yako, ninaomba utuinue. Baba Mwenyezi, neema yako iwe juu yetu, utusamehe dhambi zetu, utubadilishe. Baba mwema, utushibishe pahali ambapo tumekosa, utujaze na amani, utufungulie njia, utuongoze Bwana Mungu, na nena pamoja nasi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asante sana.